Unaambiwa maisha ni safari ndefu sana ambayo haieleweki mwisho wake uko vipi. Sasa namleta kwenu Zuchu ambaye anaishi kwa mateso mazito sasa hivi WCB. Ni kama vile anajuta kujiunga na WCB, lakini hajuti kwa jinsi anavyofanyiwa na mateso ambayo anayoyapata, jinsi inavyosemekana kwa watu wa karibu mno waliopo pale katika timu ya WCB. Unaambiwa Zuchu anaishi kama sivyo sasa hivi ambavyo alivyokuwa anategemea. Nikukumbushe tu kwamba mwanzoni akiwa anaenda kutambulishwa WCB akiwa na bosi wake yani Diamond Platnumz, walikuwa sehemu yoyote atakayokuwepo Diamond Platnumz basi ujue na Zuchu naye yupo. Show zote zile kubwa kubwa, maeneo yote yale ambayo Diamond alikuwa anaenda, matukio makubwa, yani vitu vingi alikuwa anavifanya akiwa pembeni na Zuchu. Kwa sasa hivi imekuwa ndivyo sivyo, yani ni tofauti kabisa, na ndio maana watu wanasema kwamba Zuchu anapata mateso mazito sana ndani ya WCB. Lakini kuna watu wengine wanadai kwamba huenda hayo mateso ameyatafuta mwenyewe, aidha ametaka tu mwenyewe kuanza kuteseka, kwa sababu mwanzoni kabla mambo hayajawa sivyo ndivyo alikuwa anaishi vizuri kabisa na timu nzima kuanzia bosi wake na watu wengine waliopo pale WCB. Labda nianze kwa kusema hivi kwa maneno jinsi yanavyoletwa, jinsi yalivyo, na kutoka source kubwa ya pale watu wanaozungumza ni kwamba amekuwa anaishi katika maisha ambayo ni kama maisha ya masimango. Nikukumbusha au nikupe kitu kimoja ambacho mpaka sasa hivi ukiangalia Zuchu ni tofauti kabisa na zamani alivyokuwa anapostiwa kuanzia mama yake Diamond Platnumz, yani Bi Sandra, Mama Dangote alikuwa anamposti sana na Zuchu, lakini pia hata bosi wake Diamond Platnumz alikuwa anamposti, management nzima walikuwa wanamsupport, yani wanamposti vizuri, na hata watu wengine waliopo pale WCB, wasanii wenzie. Kwa sasa hivi Zuchu ni kama vile anatamani hata mmoja mposti, lakini hakuna anayeweza kufanya hivyo. Yani ndio maana watu wanasema kwamba ni mateso ambayo anayapata. Sasa sijui amekiuka kitu gani kutokea katika hiyo rebo, au amefanya jambo gani, tukio baya ambalo limemfanya mpaka sasa hivi anachukiwa na timu nzima ya WCB. Labda nikusanulie kwa kusema hivi, kuna kitu ambacho watu wanazungumza kwamba kimefanyika au kimetokea kwake, na hicho kitu ambacho kimetokea na imekuwa ndo sababu ya kuchukiwa na lebo nzima au ya kufanya yeye huyu mtu atengwe na hiyo jamii, yani namaanisha lebo ya WCB. Unaambiwa Zuchu kwanza akiwa na bosi wake kipindi cha mwanzo alikuwa ni mtu yuko Bennett sana na bosi wake, lakini kumbe alikuwa anakuchikuchi na bosi wake. Sasa hiyo sababu sawa, kukuchikuchi ni kitu cha kawaida. Unaambiwa Zuchu katika kuchikuchi, sijui alikuwa hajui tarehe zake au bosi wake alikuwa hajui kutumia kinga. Unaambiwa baadaye huyo Zuchu akapata kibendi. Sasa hicho kibendi ndio kilimsababisha mpaka sasa hivi wakati mwingine imekuwa kama vile anajuta fulani au anateseka na kila ambacho kilitokea kilifanyika kwake, na ndio maana Zuchu anapata mateso ya kutokana na hicho kitu ambacho kilikuwa kimefanyika au ladha ya kitu fulani iliyotokea kwa muda mfupi, alafu mambo yakaharibika. Sasa Zuchu unaambiwa kwa sasa hivi mambo yamekuwa mambo si mambo. Kinachoendelea na kinachosemekana ni kwamba Zuchu amekuwa mtu wa kuhuzunika muda wote, na ndio maana hatukiangalia kwenye baadhi ya vitu vyake anavyovifanya kwenye clip hajachangamka kama zamani. Unaambiwa amekuwa akisutwa sana na WCB, timu nzima ya Wasafi, na hiyo sababu inayofanya mpaka aanze kusutwa ni kitendo cha yeye kupata mimba na bosi wake, yani Diamond Platnumz. Hicho kitendo kilimchukiza sana Mama Dangote. Baada ya kuchukia Mama Dangote, akaambiwa uchague jambo moja, muziki au unamtaka ule huyu mtoto, yani ule hiyo mimba ya bosi wako.
Zuchu akakaa chini akasikuta, akaona maisha ni maisha tu, ngoja nitoe mimba nimuue mwanangu. Na kuua huyo mtoto ni kwa sababu ya kauli ya Mama Dangote, yani kutoa mimba, sio kuua mtoto kama unavyofikiria wewe, lakini ndo hivyo, kutoa mimba. Kwa hiyo Zuchu akachagua akatoa mimba kwa sababu anaipenda timu ya WCB, anapenda mziki wake uendelee. Hicho kitendo ndo kilikuwa chanzo hapo Zuchu na kuanza kuishi maisha ya huzuni, yani ule ukaribu na bosi wake, yani Diamond Platnumz, ukawa umeshasepa. Sasa kitu kingine ambacho kimetokea ambacho kimemfanya Zuchu azidi kunyong'onyea ni kwamba Zuchu unaambiwa amekuwa ni mtu wa maneno mengi sana pale WCB. Yani amekuwa sasa sijui mbea si mbea, muongo si muongo, maneno mengi, yani amekuwa ni Mswahili haswa, kwamba anatoa maneno kwa Mbosso anapeleka kwa Rayvanny, anatoa maneno kwa Rayvanny anapeleka kwa Queen Darleen. Sasa hicho kitendo kimekuwa tena ni changamoto kubwa katika lebo ya WCB. Sasa ambapo hicho kitu ndo kama kimemfanya Zuchu afungwe kabisa, yani aishi maisha ambayo ni kama vile ni mtu anayeumwa ukoma kwa kipindi hicho, yani ukoma, ananyanyapaliwa. Yani Zuchu amekuwa ni mtu wa kujinamia kutokana na kwamba alikuwa anaongea maneno ya umbea, anapeleka huku anapeleka kule, kitendo ambacho kiliibua ugomvi na mgogoro mzito katika lebo ya WCB. Sasa baada ya kujua kwamba huyu mtu ni mbaya, ana maneno mengi, ni mchonganishi, yani mfitini, na huenda hivyo vitu ndo vilivyotokea na kumfanya Zuchu awe ametengwa, yani amekuwa anaishi maisha ya kipekee, ya kiupweke, ya manyanyaso. Of course sio manyanyaso, ila ni kwamba kile kitendo cha kwanza kusambaza maneno ya ajabu na ya uongo ilimfanya Zuchu pia akalishwe chini, yani ni kama atimuliwe kwenye lebo ya WCB. Sasa hicho kitendo kilimfanya mama yake aingilie kati hiyo kitu mpaka Zuchu akabakia kwenye hiyo lebo. Unaambiwa mama yake, yani Khadija Kopa, alipiga goti kuwaomba lebo ya WCB, yani namaanisha Diamond Platnumz akiwepo na mama yake, lakini pia kukiwa na timu nzima ya WCB akiwepo huyo Sallam SK, Babu Tale, magwiji wale wenye figisu zao za biashara ya mziki. Unaambiwa akaomba sana mama Zuchu na baadaye Zuchu akakubaliwa kuwepo kwenye lebo ya WCB kwa sharti moja zito, kwamba hutakiwi kuendelea na umbea wako. Ukiendelea na umbea wewe, WCB utaisikia kwenye mabomba na utaona watu wakiendelea kutamba na WCB. Na hicho kitu kimemfanya Zuchu azidi kuwa mpweke, kwa sababu sasa hana rafiki wa karibu, na maana hata yule rafiki yake ambaye ni Alia Mohamed ambaye ni mtangazaji wa pale Wasafi TV na Wasafi FM, amekuwa ambaye alikuwa rafiki yake, sasa amekuwa kama vile mtu tu wanatazamana kwa mbali mbali, kwa sababu ule ukaribu waliokuwa nao mwanzo, yani ule pika pakua ukaribu, yani kwenda geto kwa fulani, umekuwa umepungua kiasi fulani, kwa sababu naye Alia inasemekana ni mboga ya bosi, yani kuchikuchi na bosi kama kawaida. Sasa hicho kitu kinachoendelea kwa Zuchu ni kama Zuchu anaishi maisha ya kipweke ya kikiwa kutoka katika lebo ya WCB, ni kama mtengwa fulani hivi, lakini ndo hivyo, wakati mwingine alijitafutia mwenyewe hayo mambo kuchikuchi na bosi na maneno, kusambaza maneno ya ajabu hapo katika lebo ya WCB. Mtazamaji, kama una maoni yoyote unaweza ukatuambia kwenye comment na sisi tukajua na tukaelewa mtazamo wako ni vipi. Toa maoni yako, asante, bye bye.